Tunaomba utulivu jamaa, utulivu. Raha tumepata na shida tumepata, utulivu, tusikilizane. Ndugu kaimu katibu mkuu, ndugu mratibu wa chama, ndugu mwenyekiti wa mkoa wa Wete kichama, itifaki nimeizingatia. Asalamu alaikum. Awali ya yote hapana budi la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutujalia leo kwa watu wazima wa afya na tukafanya mambo yetu tukapata ushindi wetu wa salama na amani, ingawa mashaka yalikuwa ni mengi. Kwa hiyo huu ni mkutano wetu sote. Sasa sina zaidi, namkaribisha ndugu Muhene ili azungumze nanyi, kisha atakaribisha wakubwa wangu zaidi. Kikao kiko wazi.
ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Mmefurahi? Mmefurahi? Niliwaambia Wete kule, baada ya kufanya mchakato wa uchaguzi wakaleta pingamizi zisizo za msingi, eti mgombea na vitambulisho viwili. Mukapata hofu sana, lakini nikawaambia kwamba tumewawekea pingamizi ya msingi na ndoana ilikuwa imewakaa rohoni. Leo mmeamini. Sasa leo kwa kweli mimi sina mengi isipokuwa nataka niseme jambo moja muhimu. Matokeo yametoka, tumeshinda uchaguzi. Tumeshinda uchaguzi, na uchaguzi wenyewe, ushindi wenyewe wanasema ni wa kupatana. Maana yake wameongeza namba huku, wamepeleka namba huku. Leo toka asubuhi tulikuwa kama tunainga ndege. Sasa basi, la mwisho kabisa ni kwamba pamoja na juhudi yao kubwa ya kupeleka huku, kuongeza watu huku, kuwapa kura watu mbili, kufanya haya na yale, mwisho tumewashinda na mgombea wetu amepewa certificate yake kama ni mwakilishi mteule. Nilimwambia jana, yuko wapi? Yuko wapi? Yupo eh? Nilimwambia kwamba jana, nilikuwa namwambia kesho, yani leo atabadilika jina, atakuwa anaitwa mgombea, anaitwa mwakilishi mteule. Sasa ni mwakilishi mteule, baada ya siku mbili tatu zijazo atakuwa ni mwakilishi kamili. Sasa tujipongezeni sana kwa kazi hii. Na mimi naamini hii si kazi yangu mimi tu, wala si kazi ya hawa unawaona hapa katika uongozi, lakini ni kazi yetu sote. Yaani tumefanya kazi kwa pamoja, tunawashukuru sana na leo tunafurahika. Nasema tukimaliza hichi kikao hapa tupate angalau dakika 10 hapo tucheze ngoma mpaka asubuhi. ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Asanteni sana.
ACT Wazalendo! Wazanzibari! Wazanzibari! Zanzibar! Zanzibar! Mapambano! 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 CCM kwisha, kwisha, kwisha zaidi. Nyanga nyanga, ndembe ndembe, kifo cha mende.
Tuko tayari kumsikiliza mgombea? Mko tayari eh? Basi mimi kabla sijampa mgombea na machache kwa niaba ya chama chetu. Sawa sawa. Kwa niaba ya kiongozi wa chama chetu cha ACT Wazalendo Taifa, ndugu Zitto Zuberi Kabwe, kwa niaba ya mwenyekiti wa chama taifa Babu Juma Duni Haji, kwa niaba ya makamo mwenyekiti bara Mama Dorothy Semu, kwa niaba ya makamo boko ya uchafu Omo wa Zanzibar Othman Masoud Othman, na kwa niaba ya katibu mkuu wa chama chetu ndugu Ado Shaibu Ado, na kwa niaba ya manaibu ndugu Joran Bashange na ndugu Nasor Ahmed Mazrui, wanaungana na sisi sote wakiwa wajumbe wote wa kamati kuu. Hasa makofi mengi iende kwenye uongozi wa jimbo la Mtambwe. Makofi mengine iende kwa nguvu kwa uongozi wa chama mkoa chini ya mwenyekiti Kabakaba. Makofi mengi yaende, haya yaende kwa wasimamizi wetu wa leo. Hawa watano napenda niwataje moja kwa moja: ndugu Muhene, ndugu Omar Ali Shehe, Profesa Omar Faki, mbunge wa Mtambwe Khalifa, na ndugu Mwinyi Kombo, mwakilishi kabisa. Hatunazuia hapo eh? Makofi yende kwa viongozi wa chama wa mkoa wa Micheweni, wapigiwe makofi mengi mno. Makofi yende kwa uongozi wa chama mkoa wa Chake Chake. Tulia. Makofi mengi yende kwa uongozi wa mkoani. Makofi yende kwa mwakilishi wa Kojani ndugu Hassan. Makofi mengi yaende, mengi mengi sana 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 kwa sekretarieti ya chama cha ACT Wazalendo Taifa upande wa Zanzibar. Wa Zanzibar kabisa kabisa kabisa. Wa Zanzibar kabisa. Makofi mengi yende kwa mratibu na ofisi ya uratibu. Makofi yende kwenye ngome ya vijana, wapigiwe makofi mengi mno sana. Makofi mengi yende kwenye ngome ya kina mama, makofi na vigeregere. Na makofi ya kuzungusha yenye kwenye ngome ya wazee waliofanya mambo yao makubwa hapa. Leo ni siku ya furaha na heshima kubwa, watu wa Mtambwe mmeyarejesha. Hao wana sababu zao, hao mawakala wana shughuli yao kabisa kabisa, na heshima kubwa ambayo chama chetu kimekirejesha kwenye jimbo la Mtambwe. Uchafu mwingi, maovu mengi yalofanya, yote tumeyaorodhesha na yote tutayapeleka kwenye meza yende akajadiliwe. Lakini kazi hii ya leo, Muhammad hapa kuwa mwakilishi, kazi hii kwa heshima sana, makofi ya dakika 5 kwa mawakala wetu wote kabisa. Waongeze makofi. Tuongeze makofi. Ongeza makofi kwa mawakala. Ongeza makofi kwa mawakala. Piga kelele. Hawa Hatuna cha kuwalipa zaidi ya uzalendo wao. Wamepambana na kila mbinu chafu, vitisho, lakini hawakutetereka. Tuwaongezeni makofi mawakala wetu kabisa. Sasa leo si siku ya mkutano, au sio? Leo sio siku ya mkutano. Leo tumekuja hapa kupeana mafupi ili tumsikilize mgombea. Baada ya kumaliza mgombea, Maalim Amur atuombee dua. Baada ya dua tutoke nje. Nani? Mwakilishi anasubiri kuapishwa. Mwakilishi ambaye anasubiri kuapisha kesho kutwa baraza likiifanya kazi yake kabisa. Tumpigieni makofi ndugu Mohamed. Na baada ya hotuba yake ya mwakilishi mteule tupate dua, tuagane, alafu tuachie vijana na shamra shamra zao huko. Tuko tayari?
Usikose kuwataja walinzi wetu wa amani.
Sote tena tumejumsha. Sasa basi, ili tunataka kumpa mgombea nani mwakilishi mteule, tuwapigieni makofi ndugu zetu wa amani kwa kazi kubwa waliofanya kabisa. Na hasa tumuongezeni kaimu naibu wao wa amani ndugu Hamadi, hebu simama pale. Yuko wapi? Pigeni makofi kidogo, muongezeni makofi Hamadi. Mmemuona alivyobadilika leo? Utafikiri mvuvi alikuwa kazi yake kulinda kura za watu wa jimbo la Mtambwe kabisa. Muongezeni makofi basi kabisa kidogo kidogo. Na wa mwisho kabisa, walokuwa wagombea wetu walodhulumiwa uwakilishi, walodhulumiwa ubunge, walodhulumiwa udiwani, wote wamesimama kwa pamoja kushirikiana na sisi. Tuwapigieni makofi wote kabisa kabisa kabisa. Na la mwisho basi, hebu tujipigieni sote kwa utamu huu kwa pamoja kabisa basi. Muko tayari kumsikiliza mwakilishi mteule? Muko tayari? Mtakaa kimya ili mumsikilize? Hebu mikono juu basi wale ambao watakaa kimya kabisa hapa. Haya, basi tumkaribisheni kwa vigeregere na nderemo ndugu Mohamed Ali Suleiman, Daktari Mohamed Ali Suleiman. Makofi mengi kwake kabisa kabisa. Haya mjomba, leo tukupandisha juu ya meza leo. Leo panda juu ya meza.
Dokta, unaambiwa usimame hapa. Unaambiwa usogee hapo.
ACT Wazalendo! Hata hapo Sengenya hawasikii. Eh? Twataka sauti hii ifike Sengenya. Tayari? Naanza. ACT Wazalendo! Ukweli na uwazi. Awali ya yote nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika hapa leo. Ni siku iliyokuwa ngumu sana kwetu. Toka asubuhi mpaka sasa hivi wengine hatujala mpaka hivi sasa. Tayari eh? Lakini kabla ya kuanza tumtakie dua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wazee, vijana, nyamazeni. Tunachoweza kukisema kwa sasa hivi, kwa sababu watu wana furaha sana, wanataka kwenda kushereheka, ni kwamba kwanza tunashukuru kwa ushindi huu. Nataka niseme ushindi huu si wangu, ni ushindi wenu. Huu ni ushindi wa Wanamtambwe. Huu ni ushindi wa Zanzibar.
Mulimsikia makamu alivyokuwa akisema juzi, eh? Ushindi huu unaakisi nini? Zanzibar yote. Matokeo haya ya uchaguzi ya jimbo la Mtambwe yanaakisi tayari uchaguzi utakao kuja kufanyika huko mbeleni. Na hili niliseme wazi kwa sababu tunavyo vyombo vya habari. Chama kitakuja kuzungumza, lakini leo kulifanyika hila nyingi za kuhakikisha kwamba sisi hatushindi, ila Mwenyezi Mungu yuko na sisi. Walianza asubuhi kuanza kuwazuia wazee wetu wasipigiwe kura, lakini hawakutosheka. Walikuja na mapandikizi wengi tu kutaka kuwaingiza vituoni. Kituo cha Makongeni walilala pale pale mapandikizi, lakini hawakuridhika. Baada ya hilo hawakuridhika pia, wakaja tayari mchana wakaanza kuingiza kura katika kituo cha Uondwe, lakini pia hawakumaliza hapo. Baada ya kwamba tushapiga kura, walitupa baadhi ya fomu, vituo vingine hawakutupa fomu, ambapo kwa mujibu wa sheria ni kwamba ukishamaliza kuhesabu kura unatakiwa upewe fomu na tume ya uchaguzi. Kwa hiyo wao hawakutupa fomu, baadhi ya fomu, na fomu hizo baadaye, baada ya kung'ang'ana nao, baada ya kuwakamata shingo roho, tukazikuta fomu hizo kumbe zimeongezwa namba. Jumla ya watu waliomo kwenye kituo pengine kituturi namba 3 cha skuli ya Uondwe ni 300 pengine na 9, lakini ukija ukipiga hesabu kura ni 450. Hatari. Lakini viongozi watakuja kulizungumzia hilo. Tumesema hatuachi kitu, kama tulivyoanza na jambo la vitambulisho, na hili hatuliachi. Viongozi wameshaahidi watalichukulia hatua. Sitaki nizungumze sana leo kwa sababu tutakuja zungumza sana hapo mbele. Leo ni siku ya furaha, lakini nataka niwaambie wazee wangu, vijana wa Mtambwe, kwa uwezo wa Allah naenda barazani kuwawakilisha wana Mtambwe, kuiwakilisha Zanzibar. Kama waliofanya hila ya mwanzo kutaka kunitengua ili nisiingie barazani, wajiandae, tunakuja huko na wazee wapo hapa. Naamini yupo Mheshimiwa Profesa Omar, Mheshimiwa Kombo Mwinyi, Mheshimiwa Hassan. Hawa naenda kushirikiana nao kuhakikisha kwamba ndumi tayari, kuhakikisha kwamba ndumi anamkamata ng'ombe tayari. Tuna mafia matatu, makamu amesema, eh? Hili la nne ni sisi ni ndumi kwenye gombe kubwa, lakini tutawakamata hapo hapo kwenye roho. Baada ya hayo niseme nashukuru sana kwa nguvu zote, kwa sapoti kutoka katika maeneo yote, kutoka kwa viongozi kutoka katika jimbo langu, lakini pia kutoka viongozi wa mkoa, ofisi ya mratib, lakini nisiishie hapo, kutoka chama taifa wametusaidia kutoka mwanzo hadi mwisho. Nisisahau timu ya kampeni, tulipita nyumba kwa nyumba, lakini pia na canvassing team ambayo ilipita katika maeneo mbalimbali kuhakikisha tunapata ushindi huu. Hongereni sana, huu ni ushindi wenu. Kipekee pia nimshukuru wakili aliyesimama na sisi toka mwanzo kuhakikisha tuna, na tusisahau watu wa media kwa kutufikisha hapa. Tunawashukuru sana, asanteni sana.
Kila la naondoka.
Semi. Salamu alaikum. Sauti yangu ndogo, naomba kidogo munisikilize. Naomba dua na nyewe muitikie amina. Kuna nyimbo ilisema hivi: kama chungwa ni kitoweo tutatowezana. Mi naomba dua. Huu mtihani umetufika sisi kwa mwakilishi wetu Mwenyezi Mungu kumchukua, alimpenda sana. Namuomba Mwenyezi Mungu leo hii achukue angalau mmoja mwakilishi au mbunge wao, Twende hapo tukapambane, tupate bunge letu, tupate jimbo letu ambayo wameyapora. Namuomba Mwenyezi Mungu amchukue mmoja kati ya wawakilishi au mbunge, ili tupate tena uchaguzi mdogo, tuwaoneshe hawa. Ya Rabbi, tunakuomba hili utupokelee. Ya Rabbi, tunakuomba hili utupokelee. Ya Rabbi, tunakuomba hili utupokelee. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi. Subhana rabbika.